Lakini tuna taarifa ambayo ni ya kupatikana nyara za serikali ambayo ni meno ya tembo ambayo ilitokea tarehe 28 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 2:30 maeneo ya mtaa Bomba Mbili Mawelewele, kata ya Mawelewele, wilaya na mkoa wa Iringa, ambapo jeshi la polisi kwa kushirikiana na wenzetu wa TANAPA kwenye msako tumefanikiwa kuwakamata watu watatu ambao ni Henry Kiguru alias Changula, miaka 38, Mkristu, mfanyabiashara na mkazi wa Isakalilo, na mwingine Gerson Lucas, miaka 39, mfanyabiashara mkazi wa Mwangata, pamoja na mwingine anaitwa Elia Makuya, huyu ni miaka 55, mkulima na mkazi wa Katesh mkoa wa Manyara, wakiwa na meno ya tembo manane ambayo ni mazima na vipande sita, lakini pia walikutwa na jambia moja, mifuko mitatu ya sulfate, msumeno mmoja, lakini wakiwa wamepakia kwenye gari yenye namba T 385 BWQ aina ya Noah ambayo ina rangi mchanganyiko inayomilikiwa na mtu anayeitwa Kamina Ben Deepak Tribovan ambayo ilikuwa inaendeshwa na dereva ambaye ni Henry Kiguru ambaye nimemtaja hapo juu ambaye ni mmoja wa watuhumiwa. Lakini meno haya ya tembo yalikuwa yamefichwa katika mfuko wa sulfate wenye rangi nyeupe.
Na meno ambayo yamekamatwa ukizungumzia kwa idadi ni 14, yakiwemo meno manane ambayo ni meno ambayo yame mazima. Unapozungumzia meno ya tembo mazima manane, unazungumzia tembo wanne ambao wameuawa, lakini kuna vipande vingine sita ambavyo vilikamatwa. Hivyo vipande ukijaribu kuunganisha pamoja, takriban unazungumzia tembo kama wawili. Kwa hiyo hapa tunazungumzia idadi ya tembo sita ambao wameuawa. Ni tembo wenye umri tofauti, wengine wana umri mkubwa na wengine umri mdogo. Na meno haya yana thamani kubwa sana. Kama tunavyofahamu, mnyama tembo ni mnyama muhimu sana katika swala zima la uhifadhi, lakini pia katika swala zima la utalii ni moja ya kivutio kikubwa. Na thamani ya meno haya unapozungumzia tembo sita, kuchukua thamani ya tembo moja ni unazungumzia dola za Kimarekani 15,000. Kwa hiyo ukizidisha mara sita unazungumzia takriban tembo wenye thamani ya dola za Kimarekani 90,000. Hizi ni fedha nyingi sana, ni zaidi ya shilingi 206,861,886. Hao ni tembo ambao wameuawa na hao majangili. Lakini pia tukumbuke kwamba hii thamani tumeitoa ni ya tembo, lakini umuhimu wa tembo katika utalii ni jambo ambalo ni kubwa sana. Tembo mmoja anaishi kwa kati ya miaka 70 mpaka 80. Kwa hiyo tunapozungumzia tembo mmoja ameuawa, yale manufaa ambayo tungepata kwa miaka 70 mpaka 80 yanapotea kutokana na ujangili. Ni jambo ambalo ni kubwa, na jeshi letu la uhifadhi kwa kushirikiana na wadau, wananchi na vyombo vingine vya dola, tunashukuru kwamba tumeweza kufanikisha swala hili, na kupitia nafasi hii kwa kweli tuseme kwamba sisi tuko kazini, jeshi la uhifadhi na vyombo vyote vya dola vinashirikiana, tutaendelea kufanya hii kazi kuwatambua wale wote, na tunasisitiza jamii na wadau mbalimbali waendelee kujitokeza kutupa taarifa ili tuweze kutokomeza tatizo hili la ujangili wa tembo, hasa katika hifadhi ya taifa ya Ruaha ambayo ni hifadhi maarufu yenye tembo wengi.